Pale pale. Na mimi sishangai kwa sababu Simba washazoea staili hii. Kwa sababu hata walivyomchukua Morocco kwenda kwenye timu yao, wenyewe walimchukua kwa kelele nyingi sana. Unaona baadaye jana juzi kelele zimeanza kwake, mara kocha aje haraka. Na mimi nimeshangaa kwa Morocco. Nimeona kocha ambaye anapoteza kumbukumbu. Kwa sababu anapoteza kumbukumbu, anajisahau anapofika Simba kambini siku ya kwanza kaongea nini. Alafu na juzi baada ya mechi kuisha anaongea nini? Juzi baada ya kuingia kambini Morocco alisema kwa mchezaji mmoja mmoja wa Simba wapo vizuri, anategemea anaenda kufanya vizuri. Ila juzi baada ya mechi kuisha Morocco kaja kubadili staili. Anakuambia kwa mchezaji mmoja mmoja, wachezaji hamna mwalimu kweli.
Lakini hivi sasa huyo Jose Rufai.
Hamna kitu wanamuandaa, sio anamuandaa huyu mwalimu, hamna kitu. Mwalimu kashafukuzwa, unaenda kumchukua wewe. Ujue kwa Simba yaani mwana finali yake Simba anacheza finali. Mwana finali watu tulikuwa tuoni hicho wanachokipata Simba sasa hivi kwenda kukikuta.
Wengine wanakuambia kocha wao amefundisha vilabu vikubwa hivi.
Kocha amefundisha vilabu vikubwa, kocha kuna unaenda. Makocha kuna eji kishafika akili na feli. Huyu mwalimu anaenda kumchukua. Kama atakuja ndo yeye. Mimi nakwambia miezi miwili afiki.
Kama kuja
Ndo yeye miezi miwili mwalimu kashafeli, mwalimu kashakuwa sana. Na huko alikotoka mwalimu kafukuzwa.
wanasema, lakini umri wake si unaleta maarifa ya yeye kufundisha vizuri.
Mimi makipa ndo akiwa wakongwe ndo wanadai vizuri, sio walimu.
Kwa nao.
Walimu wakizeeka na akili inazeeka.
Hivi hivi wanavyomsema wa kwenu na ni kijana, wanasema bado mpira hawalielewi.
Mtu anaokuambia kocha wa Yanga mpira uelewi, kamwangalie vizuri ipo timamu. Kwa sababu nakuambia kamwangalie vizuri ipo timamu. Yanga mpaka sasa hivi tokea mwalimu aje, mechi zote za mashindano mwalimu hajapoteza hata moja.
Wanasema hamna furaha.
Si ushaelewa? Tunakosaje furaha timu kila siku? Timu haijatoa sare na timu haijaruhusu goli moja mpaka sasa hivi. Unasemaje watu wana furaha? Mechi mbili tumecheza za klabu bingwa tuna goli 5. Unaona juzi unaona walikuwa wanampiga Malaika.
Jana kuna mtu kapigwa.
Juzi wamempiga Malaika wa Simba. Yaani shabiki mwenzao alafu wamempiga wao wenyewe. Ndio unataka kujua hao akili zao mgando.
Wewe unataka kusemaje Nasoro?
Na hao Coco Beach nao wafungiwe.
Kuna Kobichi
Na Coco Beach wafungiwe kwa sababu watatafuta hapa kwenda tena kuangalia mpira.
waende wapi sasa? Sasa wanasema walikuwa wanadhibiti mashabiki ambao wanaisemea vibaya timu yao.
Sikiliza nikusimulie. Sisi kuna mtu mmoja anaitwa Dosa. Sawa? Huyu Dosa ni sigara kali, huko anawashwa huko anawashwa. Wewe umewahi kusikia sisi tumempiga? Na kuuliza sisi umesikia tumewahi kumpiga?
Hapana.
Mechi za Yanga anakuja kuangaliaje? Anakuja mpira, mtu anajisikia anavyoongea, huwezi kumzuia mtu kuongea kwake. Mimi namwambia Malaika asikubali kwa kitendo alichofanyiwa. Asikubali kwa kitendo alichofanyiwa.
Wanasema anaharibu brandi za watu.
Hauwezi kuharibu brand, ujue ndio shida sasa hivi. Huwezi ukazaa watoto wote wakawa na akili timamu.
Kwa hiyo unasema Malaika ni
Nakwambia tena, katika maisha huwezi ukazaa watoto wote wakawa na akili timamu. Utapata mwenye akili kamili, sawa, utapata sio kuwa na akili, sawa, utapata mweu, humo humo utapata, utakataa si watoto wako.
hawezi kukataa.
Haukatai, ni watoto wako. Kwenye mpira sasa hivi kupigana hamna. Tuambiane ukweli, hivyo jana juzi walivyokuwa wanampiga wamemuua. Mpira sasa hivi kuambiana ukweli. Sawa, alichokiona yeye kama nakiona sawa, nyinyi mwacheni awe sawa. Si yeye kashaona? Si ushaelewa? Kama mwanachama mfungieni nani wanachama wake, kama Simba wanachama vijana kama wale. Si ushaelewa? Lakini swala la kupigana halipo.
Lakini
Swala la kupigana ni la kisheria.
mbona nyie lakini kuna matukio tulionaga pia umesikia kama mzoefu.
Yanga akapigwa. Simba ameenda kumpiga Mchome uwanja wa Benjamin William Mkapa. Nitajie Yanga wamempiga nani? Umesikia shabiki wa Yanga anaiponda Yanga akapigwa nani?
Kuna ile kofe la Dr. Mo.
Dr. Mo. Simba.
Wa Simba huyo.
Mimi nazungumza wenyewe kwa wenyewe kupigana, nyinyi ndugu moja. Mnapigana nini? Mna nini? Malaika ili asilichekee. Na mimi nitamsupport.
Kwamba akawashtaki sasa.
Sahihi umempiga
Wanaharibu brand ya Simba.
ya nani anayeharibu? Wewe Simba umeikuta kama alivyoikuta walioanzisha Simba, yupo wapi? Yupo. Sasa Simba malaika anaiharibu. Hawa viongozi wanaofungwa sita hawaharibu.
Fanyaje sasa?
Kama hawa mashabiki wana hasira wanaenda kumpiga nani? Malaika anaharibu brand ya Simba. Kweli waende kuwapiga viongozi wao, wanaharibu brand ya Simba.
Nasoro rudia.
Kama hawa mashabiki wanaenda kumpiga, sawa, malaika wa Simba anaharibu brand ya Simba, basi watoke wakawapiga viongozi wao, wanaharibu brand ya Simba. Wamefungwa na Yanga mara 6 mfululizo, haijatokea, hawajaharibu brand.
Kwa nini tazama Simba msimu huu yenye rekodi bora kama klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika? Unaona wanafika level gani? Kwa sababu sasa hizi mnachuana kwa klabu
Mimi simuone kama makundi,
Unamaanisha makundi tu.
mimi simuoni kama makundi tutamuona
Wanasema robo finali na so.
kama kwa kama robo finali tusubirini, lakini sisi kwa mpira mimi sioni robo finali. Hata Sigara juzi alikaa alivyoondoka tumbo liko la muuma, nadhani alienda kulala mapema.
Wao wanasema kwamba walipata timu, yaani ukilinganisha na nyie mmepata muda.
Ukiniambia wao wamepata ngumu kuliko sisi, ratiba ilivyotoka kabla mechi hazijachezwa, waandishi wa habari wote nchi nzima walisema katika timu za Tanzania Yanga ndio walopata timu ngumu, ambayo timu ina tajiri, timu imeenda kusajili wachezaji Brazil sawa na Argentina. Ila baada ya mechi kuisha, hawa mashabiki, hawa wachambuzi waka timu laini.
Kwa hiyo unasema robo finali hawafiki.
Sisi tunao uwezo timu ngumu kuifanya kuwa laini. Shehe wangu, hata hawa waliocheza na Simba tungana wabovu.
Na wewe uko kwenye kampeni kwamba kocha wenu hana mfumo maalum, au wewe kwenye hiyo kampeni haupo?
Nani? Kampeni hiyo mimi sipo, kwa sababu mimi mwalimu namuelewa.
Wenzenu wanaongea
Hao shabiki nani wao?
nje ya mic na
Hao mashabiki vichwa vya panzi. Mwalimu kuna rekodi kaiweka.
Yanga wenzenu, Yanga wenzenu, lakini
Na kuambia tena, awe Yanga mwenzetu awe nani. Mwalimu kuna rekodi Yanga. Ukiondoa miaka ukichukua miaka 5 ya karibuni, kuna mwalimu yote alienda kushinda ugenini.
wewe unataka uniambie
Hakuna. Ukiondoa Fozi mpaka leo mechi zote za tano sawa, shinda, hajatoa sare. Sishaelewa. Bora hajatoa sare mechi yoyote na wala hajarudi. Sio leo hiyo. Wasiwasi na mwalimu, kaa pembeni tusubiri.
Lakini mbona mashabiki kipindi cha lalamiki, makocha waliopita walikuwa wanaenjoy.
Wangu sisi tumesema,
nyinyi mmesema Kilwa
sisi tunaelewa hawa mashabiki wa Yanga wanaingizwa kwenye mtego. Shehe wangu, mwaka wa kwanza ya GSM kuingia kabla ya Nabi, na kukumbusheni, sisi tulimleta kocha hapa tukashinda ya 4. Hawa mashabiki wakaingizwa mkenge, wakaambiwaje huyu kocha hatuchezi mpira wetu. Viongozi wakaingia mkenge, tukaenda kumfukuza. Baada ya kumfukuza kuja Nabi mpaka anakaa sawa, Simba akatoa cha pointi 9. Ligi inaisha, tumepitwa pointi 4, Simba bingwa. Leo hii sasa tayari washaanza kusudi washati wa mkenge, turudie kwetu tulikotoka. Si haturudii tulikotoka. Haturudii tulikotoka.
wewe unajua Nasoro mtu wa mpira, kwa namna ambavyo unaiona Simba, shida ni kwa wachezaji, mifumo au ni kocha pale Simba pale, kwa sababu mmewaandama kweli kweli.
Sisi hatujawaandama wao ishi. Wamekulia vile kwa sababu ushabiki wa Simba pitia ni ya kawaida. Shabiki wa Simba anashangilia vipindi viwili tu.
Vipi na vipi?
Shabiki wa Simba anashangilia kipindi cha usajili. Utasikia mwaka huu ndio tuna bora. Wakitoka hapo wanashangilia Simba Day. Wakishatoka hapo shabiki wa Simba yeye na furaha ameagana likizo.
Mbona viwanjani nyinyi mnaongea sana viwanjani, lakini hamwendi viwanjani.
Nani? Viwanja twendi. Ila ubingwa anachukua nani?
Mmechukua nyinyi
Na watano huu unakuja.
au msimu
Huu watano unakuja.
Simba hii?
Simba gani?
Hii Simba hii unaleta kocha ambaye ana
Unga mwana. Simba hii unga mwana. Shehe wangu, kama ataenda kuchukua ubingwa hii clip wewe utakuja kuchukua 50,000 kwangu.
tunaitunza na
Itunze.
muhimu tu usitoroke.
Tena ubingwa wa safari mapema mno. Ubingwa wa safari mapema mno, hatuendi kuchelewa.
Bwana, shukrani.
Asante sana.